Kwa hiyo sisi hapa kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha Yanga tupata matokeo mazuri kwenye ligi. Hatufichi, hatuwezi kuficha. Sisi kazi yetu ni moja tu, kudili na Yanga basi. Sisi hapa, yaani sisi ndo makontawa, yaani sisi tunafanya tunavyotaka sisi na hakuna kutuzuia.
Ndio.
Unstoppable, the bad is back, unstoppable.
Ah?
Yaani sisi hatuzuiliki.
Ubaya ubaya.
Tumeamua, yani kabineti ya roho mbaya, kazi ni moja tu, kuhakikisha tuna block. Yaani si kazi ni kublock. Kama Yanga anakuja si kasajili, si kwa kuna mtu kaja anaitwa nani?
Mkalambo Ah.
Mkalaboko, si block. Si walienda kumwombea nini nani Dube? Afunge magoli, kafunga assist zake, tactic zake mbili, tuka block. So amemchukua Chama yule pale, tumeblock. Si nani unaona, si kazi kublock tu. Tunajua sisi tunapita wapi, tuna block.
Kwenye kiasi mna block.
Sisi kila step tunapiga pini, tuna password pattern.
Wanasema Dube yao mshamkamata tena nyewe.
Nani?
Wanasema Dube yao mshamkamata.
Sisi ndo wataalamu. Wewe ujisifie kwetu sisi. Yaani Yanga kitu kosa unaolifanya kujisifia. Na sisi kinachotuuzi kwa Yanga wana sifa. Sisi zile sifa zinatukera. Ndio maana sisi wataalamu tunaamka sasa, tunaamua kudili na sisi, kuingia deep. Tuna kazi ya kublock tu kila sehemu, tuna block, tuna block, tuna block. Pattern huwezi kutoa, utatoaje pattern? Sikiliza. Sisi hapa, sisi Simba, Simba.
Nyie.
Neno Simba liogope. 79% matajiri wa Tanzania wote ni Simba. Matajiri wote wa Tanzania unaowajua wewe wote ni Simba.
Hadi GSM.
Hadi GSM haribu Simba wewe.
Unasema GSM pia Simba?
89% matajiri wa Tanzania wote ni Simba, paka haribu GSM. Kaenda kufanya kazi Yanga, mwacha afanye kazi. Lakini ukweli usiofichika, chunguza matajiri wote wa Tanzania wote ni Simba Sports Club.
Mbona wavuta njooni matajiri wenzangu huku.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaamua tuna shida ya mambo yetu tunafanya tu. Tuna shida hiki tunatengeneza.
Najiachia.
Hapa Yanga tunataka tufanye nini tunafanya. Na tuna control. Remote ya Yanga ipo sisi hapo, tumeshika sisi. Wazee ubaya ubwela sisi ndo tumeshika remote yao. Yaani sisi tuna control Yanga, tunaamua waende vipi.
Na wamudu.
Yaani kama tunacheza PlayStation, tunaamua Yanga tunapelekaje. Hivi yani tukaamua hivi wanaenda hivi hivi. Robo watoke watoke, waende waende. Washuke kwenye so wanaongoza ligi la pointi 5, tuka control tukarudisha nyuma hivi. Chi chi chi, wamerudi chini wameshuka. Sisi ndo tuna remote control ya Young Africans. Sisi hapa.
Kwa mafanikio ya Yanga lazima kwanza nyie mruhusu.
Watuombe sisi kama wanataka mafanikio waje wakae na sisi kikao yani kwenye kimkao mmoja, chumba kimoja tu discuss tuongee. Na hao mafanikio wanatakiwa wapate wao, yasituzidi sisi. Labda aje tuombe tuachie ubingwa wa FA, tunaweza tukawaachia.
Wacheki vipi?
Haya, labda wakae meza moja, tunaomba mtuachie ubingwa wa FA, ligi kuu chukueni, tunaweza tukasikiliza. Wakileta dharau msimu hatuchukua kombe lolote huu msimu. Hatuchukua chochote, yani chochote.
Sasa hii kwenye ligi.
Unaweza ukanikumbusha msimu gani Simba Yanga kachukua ubingwa afu Simba hajawahi kwenda robo?
Yeah.
Nikumbushe wewe, kuna msimu upi Yanga kachukua ubingwa wa Tanzania afu Simba hakuwahi kwenda robo kombe la CAF, makombe ya CAF au makombe ya kimataifa?
Huko kidogo. Niambie.
Misimu yote Yanga anaochukua ubingwa Simba anacheza CAF Federation quarter final.
Inaonyesha nini hiyo?
Misimu yote mitatu Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu, Simba anacheza robo finali klabu bingwa Afrika. Huu msimu tunaenda wa 4, Simba za shirikisho. Narudia, misimu yote Yanga aliochukua ubingwa wa ligi kuu, Simba anacheza robo finali ya klabu bingwa Afrika yote.
Rudia. Yote.
Msimu wa kwanza Yanga anachukua, Simba za klabu bingwa robo finali. Msimu wa pili Yanga anachukua, Simba za klabu bingwa robo finali. Msimu wa tatu Yanga anachukua, Simba za klabu bingwa robo finali. Huu tunaenda msimu wa 4, Simba po shirikisho robo finali. Tafsiri yake ni nini?
Tupe tafsiri yake.
Tafsiri yake iko hivi. Kipindi anachukua Simba misimu minne ligi kuu, misimu minne Yanga hakuwahi kugusa robo finali hata moja. Watakuwa uwe na PhD unisikilize, uwe na elimu kubwa unielewe.
Misimu minne Simba anachukua ligi kuu Tanzania bara mfululizo. Yanga hakuwahi kufika hata robo finali hata msimu huo, wala hatua za makundi.
Mmoja. Kusikiliza ni timu yao.
Kuna big difference lazima uelewe. Kipindi Yanga anachukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, Simba misimu yote kacheza robo finali klabu bingwa. Kipindi Simba anachukua ubingwa yeye mara 4 mfululizo, Yanga hakuwahi kufika hata makundi. Hapo ndo utakuja kujua ukubwa wa Simba uko wapi. Mvutano, hata tunaweza tukasema resistance kitaalamu hapo. Tunatumia tu kwenye lugha ya kitaalamu. Hii inaitwa resistance. It's a big difference by Young Africans and the Simba Sports Club. Yeah, the big difference by Simba Sports Club and Young Africans.
Hadi Kiingereza.
Yaani ni utofauti mkubwa, mkubwa sana, mkubwa, mkubwa. Don't compare this club football from Tanzania.
Manake nini hawaelewi?
Usilinganishe hivi vilabu viwili, ni tofauti kabisa. Simba ina high profile, high profile, high profile. Simba akishinda mechi akiingia nusu finali anakuwa wa 5, anafikisha pointi 45. Akiingia finali Simba anaenda kuwa wa pili, wa tatu juu huko shirikisho. Simba tunaongelea klabu kubwa ambayo ina tishio, ndio klabu tishio kutoka Afrika Mashariki katika ligi ya mabingwa, katika ligi za shirikisho, ndio timu tishio.
Simba
Nisikilize, hajawahi kuja kocha wowote hapa Tanzania kutoka huko akaijua Young Africans. Kocha wote akija anakuambia Simba, shabiki ya timu yote akija anakuambia Simba, akija timu yote anakuambia Simba, Ibenge anakuambia timu inayogopa Simba. Tayari profile ishajieleza.
Hii kubwa.
Sisi tunaidharau Simba hapa Tanzania, lakini kwa wenzetu Simba ni timu kubwa tishio kuwahi kutokea. Mchezaji akitakiwa na Simba alali kula anaota tu. Usiku anaota Simba inanitaka. Mchezaji kutoka Nigeria atakiwe na Simba, halali anaota usiku natakiwa na Simba. Faraja anapata moyoni kuja kuichezea Simba Sports Club,
Kweli hayo.
the international club from Tanzania. Simba ni timu kubwa, hakuwahi kutokea timu Afrika Mashariki yenye profile kubwa kama Simba. Ukitaka kuamini hilo, hata kwenye numbers za profile ya Instagram, ukitaka kugundua Simba ina profile kubwa, nenda Instagram utaona utofauti. Simba ina followers milioni 6.5, Yanga ina followers milioni 3. Ili uamini kwamba Simba ni big club from Tanzania au East Africa, nenda kwenye profile Instagram view and followers, wana milioni 6.5, milioni 6.5.
Followers
Yanga ina milioni 3. Big difference.
tatu zote mmeenda nazo.
Lazima ujue tofauti wa Simba. Sio tunakaa tu tunabishana kwenye vijiwe vya kahawa, sijui nini, sijui nini sisi. Mimi nishajieleza. Explain football. Kwa hiyo sisi kamati ya roho mbaya au sisi kamati ya masaa 72, sisi tuna kazi zetu ambazo tunazozifanya. Kazi zetu ni kumblock Yanga hivi kokote, kwa sababu sisi furaha yetu Yanga ikiwa inafanya vibaya.
Siende popote. Ndio maana siku zile sikuelewa ulivyokuwa unasema kwamba sijui hii mechi tunaenda kuicheza siku leo, ndo wananiambia sasa hivi ndo kazi yenu kumbe.
Furaha yetu kubwa Yanga ikiwa inafanya vibaya kuliko Simba ikiwa inafanya vizuri. Mwana Simba, sisi kamati yetu ilivyo, furaha yetu kubwa Yanga ikiwa inafanya vibaya kuliko Simba ikiwa inafanya vizuri.
Yaani Simba ikifanya hebu nieleweshe vizuri hiyo.
Mimi na enjoy Yanga ikiwa inapoteza.
Wewe.
Yaani si Yanga ikiwa inafanya vibaya na kuwa na furaha kubwa kuliko Simba ikiwa inafanya vizuri. Furaha yake ya kawaida.
Sio furaha zaidi Simba anaposhinda.
Yanga ikipoteza sisi tuna enjoy she. Yanga ikiwa analalamika sisi tunafurahi, yani furaha imetujaa hivi katika mioyo hivi.
Yaani wao wakilalamika nyewe mnafurahi.
Si ndio furaha yetu sikukuu.
Wakiwa na huzuni nyewe mnacheka.
Wakiwa na huzuni si furaha sikukuu.
Wakicheka wao nyewe mnalia.
Amani hamna kwenye nchi. Hii nchi amani inakuwa inakosekana.
Sasa hivi furaha nchi nzima yote na kila kona ukipita mji umetulia baridi, furaha nchi yote hii.
Furaha hiyo.
CCM huko si Dodoma wote watu wanafurahi tu vibendera tu. Chadema huko wote watu wanafurahi tu vibendera tu unaviona. Nchi yote ina furaha sasa hivi. Baada ya Yanga kupoteza.
Furaha inatokana nini?
Si Yanga kupoteza. Yanga kupoteza furaha huko ukienda sijui wapi. Jana Mlimani City huko watu wanafurahi tu. Kina Mbowe si Lissu. Mama Samia huko CCM Dodoma huko watu wanafuraha tu. Wote nchi nzima wana furaha. Nchi nzima Alikiba akaangusha bonge la jimbo CCM Dodoma kule. Sio leo toka furaha nchi yote.
Simba hiyo.
Simba kwa ajili ya Yanga kufanya vibaya.
Robo tu hiyo.
Nchi ina enjoy. Kila sehemu sasa hivi kumetulia badi. Maisha yanaendelea, watu wanafanya mambo yao. Huo ndo mpango mkakati wa sisi hapa. Kamati ya Lombaya, wazee wa KO ndo sisi hapa.
Mpaka jua limepungua ukali.
Jua wenyewe wake sasa hivi.
Inaonyesha nini hiyo?
Si Yanga inafanya vibaya.
Haya.
Malaika wote wamefurahi.
Oh, hadi malaika wamefurahi Yanga kupoteza.
Wote furaha wote. Wewe watu gani kila siku wanamtania Mungu? Wewe unaenda kufanya maombi, unaombewa afu unaenda kufanya tena zinaa.
Hapa mtuwekee malaika tucheze nao.
Wewe mara mseme malaika tucheze nao. Laana wamepata. Na ndio maana malaika wenyewe wamefurahi. Nashukuru Mungu kwa laana ya watu. Uona unakufuru. Uletwe malaika. Mwingine kaibuka sio basi tuletwe shetani. Mnakufuru, mnamkufuru Mwenyezi Mungu aliyokuumba wewe. Laana mmepata na ndio maana hadi sasa hivi jua lenyewe limepungua nguvu kwa ajili ya Yanga kupoteza. Wewe klabu yote ina laana. Yaani kitu anachokiwaza kitimii, laana aliyoipata. Nabi alikuwa ustazi anaswali swala tano. Timu kwani sifanye vizuri?
Walikuwa Sheikh Nabi kumbe.
Nabi shehe anaswali swala tano. Nabi tasbih ikosi mkononi. Baka ustazi alikuwepo, anaharibu watoto watu mashehe wote sasa hivi anawaharibu haribu anapeleka kidimbwi. Feitoto ndio maana kakimbia, kaona huku naenda kupotea.
Kumbe Feitoto pia alikimbia kwa sababu hiyo.
Wote wamekimbia.
Kwamba
Tuache tu mengine. Ndio hivyo, sikilizeni. Sisi ndo tunye mipango kwenye mpira huu, sisi ndo wenye mipango. Tunaamua sisi tupite wapi, tuingie wapi, tutoke wapi. Unstoppable.
kamati ya roho mbaya.
Kamati ya Lombaya sisi hapa, sisi ndo ubaya ubwela, zibadi zibaki, unstoppable.
Baya ubwela. Sawa, tumzungumzie mchezaji wenu Elie Mpanzu. Tumeona ametoa assist moja. Lakini licha ya kutoa assist, lakini amekuwa akijaribu sana kushinda, lakini imekuwa ngumu sana kwa upande wake. Shida nini pale?
Mpanzu sisi tunamtoa pressure kila siku, tunamwambia bwana Mpanzu, Mpanzu kitu kinachomkuta kufosi kutaka kufunga, si ndio?
Unachokitaka.
Lakini sisi wana Simba hatuna shida yeye afunge.
Mna shida gani?
Si shida yetu tu acheze tu uwanjani atengeneze nafasi, hata kama nafasi hapati basi. Asijipe pressure kutaka kufunga Mpanzu, acheze tu mpira relax. Sisi hatutaki Mpanzu afunge magoli.
Yeah, bana, naona hapa mashabiki wake mkimuona mchezaji mmoja kashinda ndio mnaona huyu ndio mwamba, ndio maana anashinda.
Hakuna, hatutaki sisi Simba hatuna mambo hayo. Simba sisi hatuna mambo. Kibu Denis yeye anafunga funga sasa hivi. Alikuwa siku ngapi Kibu Denis afunge?
Kweli?
Ushakuona sisi tunachukia?
Hapana.
Si shida yetu timu ipate ushindi. Kama unacheza vizuri, kwa sababu si watu wa Simba ni watu wa mpira, watu wa football. Mchezaji sio lazima afunge. Kuna muda mchezaji anakuwepo uwanjani kwa ajili ya nini? Ya kuleta ladha mpira na kubadilisha mpira, mfumo wa mpira uchezaji. Sio lazima, yani hiyo kitaalamu.
Hamtaki kuwa kama ukondo wa pili wanashinda hadi mabeki.
Hakuna kushinde beki nini. Mpira sometimes sio lazima mchezaji uwepo uwanjani wake ashinde au apate goli. Sometimes mna factorize tu, mnatengeneza nafasi, timu inacheza, maisha yanaenda. Yeah.
Kwa Mpanzu
Sio lazima afunge.
sio lazima wafunge.
Asijiumize kichwa. I enjoy, relax. Acheze mpira vizuri, I enjoy.
Dube tumuona Kalonglong kwa mchungaji yule yule, lakini Ateba anaendelea kushinda goli. Na mchungaji yule aliyomtumia Dube na Ateba. Ateba ana kitu gani kwani?
Ateba si anaenda kanisani anahudhuria.
Dube nzuri.
Anaimba mapambio Ateba, anaenda kanisani, anafanya maombi. Dube toka aombewe afunge zile goli tatu kuichwa kidimbwi. Kukicha kitambaa. Sijui mara si enda Titijironji, kukenda Titijironji Kimara Temboni yupo Dube. Nenda Titijironji pale Kimara Temboni yupo.